Unajua mara nyingine hatuhitaji kuuza sana madhila yetu ama mifadhaiko yetu, kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo ina tafsiri tofauti tofauti, na watu wengine wanaweza wakafikiri kwamba hatuna kazi za kufanya na tuna kazi ya kulalamika tu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni kweli kwamba tumekuwa na uzoefu mbaya sana na Mheshimiwa Biswalo akiwa DPP. Tulipata tabu sana, na nikupe historia kidogo shangazi, ili niipe muktadha.
Ndio.
Sisi hatukuwahi kufanya mazungumzo ya plea bargain. Hakukuwahi kuwa na mazungumzo yoyote ya plea bargain.
Oh. Ehe.
Na sio kwamba ni mimi tu, hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kukutana na Biswalo ama wasaidizi wake akafanya nao plea bargain. Hakukuwahi kuwa na hicho kitu. Na kama wana ushahidi wowote wa kuwahi kufanya mazungumzo na mtu yeyote yule ambaye walimshtaki, watoe records za mazungumzo, kwa sababu kikao chochote rasmi lazima kinakuwa na records, si ndio? Kunakuwa na mwenyekiti, kunakuwa na mwongozi au kunakuwa na mchukua minutes.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kufanya negotiation na wale mabwana kwa maana ya majadiliano ya kiri ya kupata kiri yake ya makosa ya jinai. Kwa hiyo hilo moja, na kwa kuwa hakukuwahi kuwa na mazungumzo, kulikuwa na utaratibu holela sana, holela sana, na ambao sasa uliattract rushwa, kwa sababu Biswalo alikuwa ndiye mtu pekee mwenye mamlaka ya kusaini hizo hati za kuridhia kwamba huyu mumtoe, huyu mumtoe, huyu mumtoe, huyu mumtoe. Na anasaini vipi? Ilifikia hatua akaunda timu ya watu, alikuwa na vijana wake kama watano sita, Tutataja majina yao wakati ukifika. Hawa vijana wake wakati mwingine alikuwa anasafiri nao, wanaenda kwenye kanda. Utasikia DPP yuko kanda ya Ziwa, atakwenda Shinyanga, atakwenda Mwanza, huko kote anakwenda kuonana na watu ambao wana kesi zenye interest. Kuna wakati alikuwa Tarime wakakamata madini, kuna wakati alikuwa Tanga, alikuwa anafanya patrol za namna hiyo. Kuna wakati alikuwa Kilimanjaro, Arusha na maeneo mengine na Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa na hiyo rotation, na kwenye rotation hizo, kwa kuwa alikuwa amehodhi mamlaka na mfumo mzima wa kuridhia nani atoke na nani asitoke, walianzia hapo hapo kuvuna fedha. Kwa hiyo alikusanya fedha nyingi sana sana kama tongozo. Kuna fedha ya kwanza ambayo alikusanya kama tongozo. Mtu anayeshtakiwa kwa money laundering ya bilioni 15, tongozo yake itakuwa shilingi ngapi ili kupata utashi wa wale mabwana, ili apate saini ya DPP kuruhusu sasa apewe control number akalipie fedha. Fedha,
Kwa hiyo hiyo tongozo ilikuwa unofficial sasa.
it wasn't official. Kwani plea bargain imewahi kuwa official? It has never been official. Plea bargain. It has never been official. It has never been official. Na ndio maana sisi tunahitaji kuzungumza haya masuala. Tunahitaji kuyazungumza kama yalivyo. We are unpacking justice slowly, kwa sababu tunaamini kwamba kuna muda mzuri sana utakuja, utafika. We will see the glory of our nation. Kwa hiyo hakukuwahi kuwa na plea bargain kwa maana ya processes. Kwa hiyo tongozo walivuna sana. Walivuna sana. Juzi nimeweka picha, kuna hizi picha za fedha nyingi nyingi. Kuna bwana mmoja amezungushiwa hivi. Nilimuweka kwenye timeline yangu pia, moja ya hizo picha za kamata fedha.
Ndio. Ehe.
That guy was popular. Alikuwa popular sana Kisutu. He was popular kwa sababu, sio kwa sababu nzuri yoyote, sio kwa jambo jema lolote. Wankyo Simon, wakili wa serikali, he was popular kwa sababu ya matukio ya kihalifu kama hayo. Wankyo Simon alikuwa in charge wa Kisutu.
Wankyo Simon alikuwa anakaa katikati. Ndugu wataenda, watatoa pesa, sijui na nani ataenda, watatoa pesa, kutoa pesa tu ya kuongea naye. Baadaye bado kuna pesa ya yeye kwenda sijui wapi wapi kufuatilia DPP, kwenda Dodoma sijui unajua bana sasa hivi DPP amehamia Dodoma, nahitaji kwenda Dodoma kumpelekea malalamiko yenu. I don't have fuel. Nahitaji mafuta, nahitaji sijui kitu gani. Kwa hiyo hizi tongozo, fedha ya kuwatongoza hawa jamaa ili uwapate, angalau tu upate kauli yao, wamevuna pesa nyingi sana. Na hizi ni nje ya fedha ambazo zinaonekana, ambazo zinadaiwa kukusanywa kwenye account rasmi za plea bargain na hizo ambazo zimeonekana China huko. Kwa hiyo hawa watu hawakuwahi kufanya mazungumzo yote na sisi. Na sasa wakati tunatoka, baada ya ndugu, baada ya watu kuweka pressure, baada ya kuwa sasa hakutawaliki, kwa sababu the situation was such that kulikuwa hakutawaliki, haieleweki nini kinafanyika, haieleweki hao watu wako jela wanafanya nini, na haieleweki watatokaje jela kwa kupitia mahakama, kwa sababu they never had evidence. Kwa hiyo watu wengi walitoka kwa plea bargain kwa sababu walihitaji uhuru wao in the first place. Freedom in the first place. Hauwezi kumaliza hata wiki nyumbani kwako shangazi, nyumbani kwako kwenyewe palivyo decent, hauwezi floor.
Ndio.
Hata ukijilaza kwenye floor usiku utaamka usiku utaenda kitandani. Kwa hiyo, yani sio kawaida. Sasa ni nani ambaye anaweza kupasevia kukaa jela mwaka, miaka miwili, mitatu, wakati kuna relief ya kumpa mtu fedha kutoa jela? Life is short. Kwa hiyo walikusanya fedha nyingi kwa coercion, kwa misingi ambayo walijijengea uhalali wa kuja kuwatisha watu hata baada ya kutoka jela. Na ndio maana Biswalo alikuwa na guts. Alikuwa na guts za kupiga simu. Anapiga simu, tunatoka Kisutu, anapiga simu, ninaona kuna reaction mitandaoni. Kuna reaction mitandaoni. Tafadhali sana, toa tangazo. Toa tangazo, toa tamko, fanya utakavyoweza kuzuia mijadala inayoendelea mitandaoni. Mimi nikasema how can I do this? Yaani ninawezaje kuwa kiranja ama sungusungu wa kumonita maoni ya watu mtandaoni kuhusiana na hii kesi? Kwa sababu hii kesi sio kesi peke yake. Kulikuwa na kesi nyingi sana Kisutu ambazo zilifanya Kisutu ikawa ni mahakama, walimletea jamba jamba mshirika wangu Jebra baada ya kusema Kisutu imegeuka kuwa mahakama ya kukusanya kodi. Kwa hiyo Biswalo alipiga simu, he called. Na pia akatoa ushauri. Haukuwa ushauri ule, ilikuwa ni kama ni oda, toa oda kwamba hakuna kutumia mitandao, jiangalie maisha yako, si inaenda kijijini, si inaenda nini nini. Ushauri wa namna hiyo huwezi kumpa mtu kama mimi, na maelekezo ya namna hiyo huwezi kumpa mtu kama mimi. Na kama hiyo haitoshi, mimi nimetoka Segerea January, nikamwandikia rais mwezi wa 4 barua. Na ni barua ambayo mwanzoni sikuwa nimeiandika kwenda kwa rais, kwa sababu nisingeweza kumwandikia barua Rais Magufuli. Na sio kwa sababu namchukia, kwa sababu asingeisoma na asingeifanyia kazi. Mwanzoni nilikuwa nimemwandikia jaji mkuu, nilikuwa nimeandika ile barua kwenda kwa jaji mkuu, kwenda mahakamani. Nilivyoona nature imefanya mambo yake, basi nikabadilisha address, nikasema ngoja tu address serikali mpya tuone itakuwaje. Lakini baada ya Biswalo kupelekewa ile barua, he gave me a call. Anapiga simu kabisa, anatisha. Anasema tutakurudisha jela. Umeanza fujo, wanaokutuma, wanaokudanganya. Hivi hii thinking kwamba kila mtu ambaye anaishi maisha yake, kwa sababu we are living our life, tunaishi maisha yetu, hatumuombi mtu pesa ya kuishi, hatumuombi mtu pesa ya kula chakula cha mchana, tunaishi maisha yetu. Sasa inatokeaje kiongozi wa umma kama DPP anakuwa na dhana kwamba kila mtu ambaye anafanya shughuli zake ikitokea akaikosoa serikali, basi huyu mtu ametumwa, anatumika. Na barua niliyomwandikia Rais Samia, sijui, lakini mimi niliona nimeandika lugha nzuri tu.
Nzuri tu. Sikuweka frustration yangu yoyote na wala sikujizungumzia mimi. Watu wamesoma ile barua wameona mimi najizungumzia mimi kwenye sikujizungumzia mimi. I spoke about criminal justice situation in our country. Sikujizungumzia mimi kama individual, sikumlilia, sikumuomba chochote, kwa sababu niliona kuna matatizo makubwa kuliko ambayo mimi nimeyapata. Niliona kuna watu, ni kama ukifika hospitali unakuta kuna watu wamezidiwa, unasema bana, mhudumieni huyo hapo kwanza, mimi nitasubiri, nitangoja. That's what I saw in prison. Na situation bado iko hivyo. Unafika jela, unakutana na mtoto mdogo, unampa pole, pole, pole ya kukaa jela, ashakaa jela miaka 5, anakuambia bana, sisi bana hatuna msiba bana, hatustahili pole yako, kwa sababu ashakuwa radicalized, ashaona ni sawa tu kukaa jela, watu washamishia maisha jela. Na ndio maana ukiwa kwenye situation ya namna hiyo inabidi uaddress tatizo, usiaddress frustration zako wewe mwenyewe. Sasa Biswalo badala ya kufanyia kazi barua ambayo amepelekewa, kwa sababu alimpelekea barua, ananipigia simu ananitishia kunipeleka jela. Sasa unanitishia sehemu ambayo mimi nimeishi mwaka mzima, I made friends. Ni sehemu ambayo I can comfortably go. Ninaenda tu naishi comfortably, muda ukiisha ninarudi. Kwa hiyo tunazungumza shangazi kuhusu mtu wa namna hii. Tunazungumza kuhusu mtu wa namna hii, na wala sio kwamba tuna chuki naye. Hatuna chuki naye. Hatuna chuki naye, hatuna sababu ya kumchukia. Tuna ndugu zetu wengi tu wameajiriwa katika utumishi wa umma, wengi tu. Kwani tunawachukia? We don't hate them, we don't hate them.
Hapana.
We don't hate them. Na wala hatuichukii nchi yetu. Tunajaribu kuzungumza haya masuala kwa sababu kwanza tuna sababu za kuzungumza. Tuna sababu za kuzungumza. Lakini pili, angalau tuko katika kundi la watu wanaoweza kuzungumza, kwa sababu watu hawazungumzi. Kama tungekuwa na nchi ambayo ni nchi, kauli ya rais alikuwa anazungumza hapa kaka yangu Dr. Filipo alikuwa anazungumza hapa kwamba mazungumzo ya money laundering ambayo alikuwa anazungumza president si mazungumzo ya kuongea light vile. Kaongea pia kaka Yohani. Sio mazungumzo mepesi ya kusema tu kivyepesi, yani kama ni rumors tu afu ni za kawaida. Na as if kwamba haitoshi, serikali kama muhimili unaona kwamba ni kawaida, lakini bunge limeona ni kawaida pia. Wameendelea tu kufanya mijadala ambayo ni miscellaneous, vitu ambavyo ni vyepesi tu, kwa sababu tunazungumzia ubadhilifu wa fedha za umma, tunazungumzia uhalifu ambao umehusisha na kuchukua maisha ya watu, kwa sababu kuna watu walipoteza hadi maisha. Nani akumbuki kwamba mzee Katani, mzee alikuwa mkurugenzi wa Katani, mkurugenzi wa TPSF, mzee Shamte. Mzee Shamte si alifia?
Shamte. Ndio.
Amefia jela.
Nasikia. Kweli.
Amefia jela. He was being coerced. Kutoa fedha, kutoa fedha, kutoa fedha. He was being coerced. Hakuna kitu kingine. They wanted money. Walitaka pesa. Lakini hakuna, huu mjadala haupo kabisa Dodoma. Haupo kabisa Dodoma. Haupo kabisa Dodoma. Watu wana debate vitu vya kipumbavu. Anatokea mtu anazungumza au mimi nimeona clip moja inasambaa. Sipendi sana kumzungumzia Mwigulu kwa sababu watu wanadhani I am biased. Lakini kuna kuwaje kunakuwa na mijadala mipesi mipesi Dodoma bungeni? Hakuna, of course hatuna uwakilishi Dodoma, lakini hawa watu wamekosa aibu kiasi hiki kwamba nchi ina masuala ya kimsingi yanayohitaji mjadala wa wananchi. Ninyi mnadhaniwa kwamba ni wawakilishi wa wananchi, lakini hata kwenye hiyo dhana ambamo mmeingia kwa wizi bado hamjaweza hata kuwa wanafiki mkazungumza kinafiki. Hakuna, wameshindwa. Na ndio maana tunapoizungumzia nchi yetu na matatizo yake, tunatakiwa kuangalia picha kubwa. Tunatakiwa kuitazama CCM kama kundi la watu ambao wana project ya kuishi. Yaani kwamba sisi kwao ni project. Tukilala it's a project, they are winning.
Tusipozungumza ni project, tukisusia ni project, tusipofuatilia ni project. Wanaishi hivi tangu tupate uhuru, wanaishi hivi tangu tupate, na wana washirika wao. Usifikiri kwamba hawana washirika wao. Watu wengi tu hawavai nguo za CCM lakini wana benefit, wakiwemo wafanyabiashara. Wafanyabiashara wakubwa wengi tu they enjoy patronage kwa sababu inawasaidia kusurvive. Wanaamini katika fedha, hawaoni kitu kingine ambacho hawana matarajio mengine zaidi ya kuendelea kutafuta fedha na kuzitumia hizo fedha. Yaani wanaamini katika fedha. Kuna siku hao watu watakwama. I'm giving you an example. Kuna siku hao watu watakwama, meza zikipinduka, watafahamu kwamba fedha haiwezi kukupa kitu chochote. Fedha haiwezi kukupa kila kitu. Kwa sababu kama fedha ni kila kitu, Mzee Rugemalira asingekaa jela miaka 4 5. Sisi tumekaa jela mle, tumekaa na billionaires na wafanyabiashara. They have money lakini hawana kitu cha kufanya kubadilisha situation ambayo inawakandamiza, inawavictimize. Na ndio maana tunapofanya awareness ya ni wapi tulipo na ni wapi tunapohitaji kwenda, tunahitaji kuangalia bigger picture. Na nikija kwenye hii mada sasa, shangazi, nichangie kidogo
Ndio.
uwajibikaji na tunawajibishaje serikali ambayo imepora mali. Kuna kitu kimoja kinajijenga ambacho mi nahitaji tukidiscourage.
Ndio.
Ukisoma sana, unaweza kusoma sheria, unaweza kusoma siasa na vitu vingine, utagundua kwamba nchi yetu sasa hivi imehama, si mfumo wa kibunge, kwa maana kwamba bunge ni supreme, na wala si mfumo ambao unampa nguvu waziri mkuu, rais anabaki kuwa ceremonial. Lakini ni nchi ambayo imehama sasa hivi, tuna ka presidential regime fulani hivi kwa muda mrefu, na hii presidential regime inaimarisha serikali, inaimarisha serikali na inaandamine taasisi nyingine zote. Na mimi niko very concerned na taasisi kama bunge. The more you undermine bunge, ina maana unawaandamine wananchi. Na ndio maana kuna politics za kujiimarisha. Kaka Filipo alikuwa anajenga hoja, sijui kama watu wanamuelewa, lakini alikuwa anajenga hoja kama hiyo hiyo ambayo ameijenga kisayansi, ni msomi na kadhalika. Tumekuwa na mfumo ambao unaimarisha serikali, na kwetu sasa tuna miss hiyo element ya serikali kwa sababu ni mfumo ambao unamuimarisha mtu, na ndio maana masuala makubwa ya kitaifa hatuyasikii bungeni. Na juzi jana rais wakati anazungumza alisema sasa hivi tutaenda na hii style, kila tatizo linalotokea tutaunda kamati, kila tatizo linalotokea tutaunda kamati. Yani kwamba it is they themselves, yani ni yeye atakaa chini, atatafuta watu ambao ni loyal kwake, atawapatia kazi ya kufanya, wamletee majibu. Sasa huu mfumo unamuimarisha mtu, na wala sio wivu, sio kwamba tuna wivu kwamba anakuwa imara. Hatuna wivu, tunaongelea nchi yetu, tunaongelea nchi yetu. Yani hii nchi inatakiwa iendeshwe. Msomi mmoja wa masuala ya katiba na utawala aliwahi kusema kwamba nchi, watu ambao wapo sasa hivi kwenye nchi hawana maslahi yoyote na nchi isipokuwa waliokwisha kufa na wanaokuja, kwa sababu nchi inasimama kama nchi na watu waliopo, hawa watu ambao ni wanajiita sovereign, wana kazi ya kuitumikia nchi kama jinsi ilivyo kampuni. Na ndio maana makampuni, uwe memba, ukishaondoka kampuni bado ipo, watakuja watu wengine wataiendeleza na kadhalika na kadhalika. Tukiangalia nchi kama entity ambayo inatakiwa kuexist hata kama hatupo, Tutaweza kumkosoa vizuri Rais Samia na mwenendo wake wa kujiimarisha, kwa sababu anachokifanya ni kujiimarisha yeye. Anaua institutions. Anaua institutions, na hiki ni kitu kibaya sana.
Kweli.
Hiki ni kitu kibaya sana, lazima tukizungumza. Tunafurahia mageuzi yanayofanyika ama ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini hatuwezi kukubali kwamba haya mambo yanakuwa yako midomoni mwa watu ama mikononi mwa watu. Haya mambo yanatakiwa yafanywe na mtu yeyote. Mwaura akipata mamlaka hapo akutana na terms of reference, na kwa kuwa mamlaka yako midomoni mwa mtu, tuna watu imara. Ndio maana tunajiuliza hili swali kwamba inawajibishwaje? Yaani nani ataiwajibisha hii serikali? Utaenda mahakamani, anateua majaji. Utaenda bungeni, kuna bungeni kule kuna nisiwakosee heshima tu watu, kuna watu wa bungeni na heshima, lakini hatuna bunge. Sasa tutaenda wapi? Tutaiwajibishia wapi hii serikali? Na ndio maana tunahitaji kufanya utetezi, turudishe mamlaka yetu kama wananchi. Tunahitaji kufanya advocacy ya kutosha. Tunahitaji kuwaelimisha watu, kuwaonesha connection iliyopo kati yetu sisi wananchi na hichi kitu kinachoita serikali. Juzi I tweeted about a decision ya High Court. Kuna mtu mmoja alikuwa mkuu wa wilaya, alikutwa na hatia ya kumweka mtu ndani kinyume cha sheria. Fine aliyopigwa shilingi milioni 10 kama adhabu. Alafu hiyo shilingi milioni 90 ni tozo ambayo serikali italipa kwa sababu alikuwa mtumishi wa serikali, na gharama za kesi na kadhalika. Reaction za watu nilizoziona kwamba inakuwaje serikali inalipa nyingi kuliko yeye kama individual. Lakini baadaye nikapata dhana kwamba kupitia decision kama hizi tunafundishwa intersectionality iliyopo kati yetu sisi na serikali. Maovyoovyo yanayofanywa na mtu yeyote akiwa kwenye vazi la serikali yanatuhusu na yataturudia. Ndio maana huyu bwana amepigwa fine, lakini fine tunalipa sisi milioni 90 kutoka kwenye kodi zetu. Na kupitia situation kama hizi tunafahamu intersection iliyopo kati yetu sisi wananchi na serikali, ili tuwe kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusikia maumivu na hatimaye tuchukue hatua. Kwa sababu kuwajibisha watu ambao wanajiimarisha kisiasa na kuua taasisi ni ngumu. Taasisi kama Tanganyika Law Society, mara ya mwisho umeisikia lini shangazi?
Haifanyi kazi sasa hivi.
Ehe. Lakini utamuona rais wa Tanganyika Law Society yuko kwenye vilinge, yuko kwenye vilinge.
Kikosi kazi.
Yes, yuko kwenye vilinge. Lakini hiyo sio function ya Law Society. Kama wewe ulihitaji kustaafu, unahitaji kustaafu, hauhitaji kuwa barabarani. Sasa una umuhimu gani wa kuingia kwenye taasisi ambayo inatakiwa kuwa active? Taasisi kama Tanganyika Law Society zilitakiwa kutoa uongozi kwa kisheria kwenye mambo ambayo ama ni controversial ama yanahitaji ushauri wa kisheria, ushauri wa kitaalamu. Taasisi kama Tanganyika Law Society haiwezi kukaa kimya hadi leo wakati ambapo kuna jaji anatuhumiwa, jaji wa mahakama kuu, jaji wa mahakama kuu anatuhumiwa kwa rushwa na kutumia vibaya ofisi. Tanganyika Law Society iko kimya tu. Na kibaya zaidi, kwa sababu I told you President, Madam President anajiimarisha. Kibaya zaidi, Madam President amemco-opt rais wa hiyo taasisi kuwa kwenye tume ambayo haina mandate yoyote kisheria ya kumwajibisha mtu, ambayo I agree pia it is wastage of time kama alivyosema wengine, sihitaji kurudia. He is there, yuko kwenye hiyo tume siku 40. Hatuhitaji kuuliza wanapewa shilingi ngapi ama wanalipwa nini, kwa sababu pengine itadhaniwa ni wivu, lakini kuna watu watasema wanapewa nini, wanaishi wapi, wanakula nini. Siku sio siku 40, miezi minne. Miezi minne siku nyingi. Mathematics niliachana nazo shule ya msingi. Miezi minne ni siku nyingi sana. I don't want to.
120, zaidi ya siku 100.
Yes. Lakini huyo jamaa Huyo mzee ni rais wa Tanganyika Law Society. Kwa hiyo he is tied in a position ambayo hata kama kuna jambo ambalo linahitaji uongozi hawezi kuzungumza. Co-opted miezi 4 until another election. Kwa hiyo nikimalizia shangazi, nataka niwashauri kitu CCM. Nataka niwashauri kitu CCM. Makosa walioyafanya 2020 na kabla ya hapo yameligharimu sana hili taifa. Yameligharimu sana hili taifa. Sana sana. Na ndio maana tuna watu wengi incompetent serikalini. Incompetent kwenye maamuzi wengi sana. Watu wengi sana wajinga. Wengi sana ni waheshimiwa, wengi tu. I don't want to mention their names. Sasa nahitaji kuwashauri CCM kwamba it is going to turn against them. Yani na hii itawatafuna vibaya sana, itawarudia vibaya, kwa sababu sasa hivi imekwisha anza kuwatafuna. Kaka Philip alikuwa anafanya analysis ya makundi na kadhalika na kadhalika. Tuko interested na hayo mazungumzo kwa sababu yanatuhusu na yanalihusu taifa letu. Sasa kama kuna kitu ambacho CCM wanatakiwa kufanya ni kuiangalia nchi kama nchi. Wa embrace CCM wanatakiwa kufurahia ushindani. Ni kwa manufaa yao kabisa kabisa kabisa. Tumewahi kuwa na bunge lina wabunge wa vyama vingi, mnashindana, mnafanya siasa, maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi kinachofanyika ni vita ambayo ya wenyewe kwa wenyewe, ambayo wanaumizana wenyewe kwa wenyewe. It is turning against them. Yani ni nafuu zaidi kuwa na opposition, yani ni nafuu zaidi kuwa na mazingira salama ambayo hautalazimika kujipendekeza ili usurvive kisiasa. Huo ni ushauri wangu kwa CCM, na ni ushauri very unpopular, sijui kama watauzingatia. Lakini jambo la pili ambalo ni ushauri wangu, sisi tuendelee kupaza sauti. Tuendelee kupaza sauti kwa sababu tunafahamu kwamba yawezekana Biswalo asiwe mtu wa kwanza kutokuwajibishwa, kwa sababu kuna watu wengi sana hawajawajibishwa akiwemo Paulo Makonda. Yawezekana iko hivyo. Lakini kitu ambacho mimi naweka nacho shangazi ni kwamba mwisho wa siku haki itashinda. Haki itashinda. Hatuna sababu yoyote ile ya kukataa wito, hatuna sababu yoyote ile ya kusaliti mapambano. Mwisho wa siku haki itashinda, haki ita prevail. Na kwa nini tunahitaji kuendelea kufanya hii kazi? Kwa sababu ya faida kubwa ambayo inatokana na hii kazi. Ya kwanza, watu wengi wanasogea karibu na uhalisia, ama wanapata kusikia story ambazo ni alternative, kwa sababu kusikia story za upande mmoja zinawapumbaza watu wengine. Sasa tukiendelea na hii kazi, watu wengi wana join chain, watu wengi wana join mapambano, na hivi ndivyo ambavyo tuna consolidate nguvu ya kuelekea kuchukua hatua, ikiwemo maamuzi magumu ya kuhakikisha kwamba tunaisaidia taifa letu na kulirejesha kwenye misingi. Asante shangazi.